Seneta, kabla tuende katika mapumziko, ulikuwa umezungumzia kuhusiana na maswala ya pending bills, haya madeni haya. Kabla serikali ya sasa ichukue mamlaka, nafikiri tulikuwa na pending bill ya 1.1 billion kama sijakosea. Sasa imefikia almost 2.1 billion, na imekimbia haraka sana. Haya madeni yanatoka wapi, na bila shaka tunavyosema inachangia vipi kuboresha maendeleo katika kaunti yetu ya Taita Taveta?
Kwanza tuseme hivi ya kwamba pending bills ni mambo ya kawaida, kwamba inaweza kuwa mwaka umeisha na pesa ya serikali imechelewa.
Ndio.
Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wamefanya kazi wame raise certificate za kulipwa, wamepata pesa hakuna, inaruka kama pending bill.
Ndio. Ndio.
Saa zingine bajeti imewekwa kwamba labda kaunti itakusanya milioni 600, lakini ikikusanya milioni 400, ile milioni 200 kama ilikuwa imekuwa committed kwa maendeleo na watu wamefanya kazi, inaweza ruka kama pending bill.
Ndio.
Lakini sasa inatakikana wakati pesa kama hiyo kweli imeruka kama pending bill milioni 200 kwa sababu hazikukusanywa, then mwaka unaofuatia zile pending bills zilipwe kwanza, iwe first charge, ndio sheria.
Ndio. Ndio.
Ulipe hizo pending bills kwanza ndio uanze maendeleo mengine. Lakini Taita Taveta hayo mambo hayatokei. Ndio maana unaona kuna pending bills za 2014, 2015, 2018, 2023.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu gani? Hatufuati sheria ya kwamba pending bills ni first charge.
Ndio.
Number 2, inatakikana tu budget kulingana na bajeti zetu. Kama tunaweza kukusanya 400 million, tupange hiyo 400 million ndio bajeti yetu.
Ndio.
Tusiweke 600 million ya own source revenue ama ile pesa kukusanya locally iwe 600 billion na tunajua hatuwezi kukusanya.
Ndio.
Lakini sasa kitu ambacho kinafanya counties zina budget zaidi ni nini? Ni kwa sababu sheria inasema 70% ya pesa zote za county ziende kwa maendeleo, ziende kwa recurrent ama operations, 30% iende kwa development.
Okay. Ndio.
So mabingwa wanaona kwamba watadanganya budget na watadanganya control of budget, kwamba hii pesa ni ya kubalance mahesabu, tutakusanya 600 million ama 700 million, lakini tunajua kabisa tunakusanya nini 400.
Ndio.
Ukiweka katika mahesabu una balance 30% iende kwa maendeleo, na kweli control of budget ikiangalia kweli kuna 70 30.
Ndio.
Lakini wakati wa kutekeleza miradi, kwa sababu hatujakusanya ile 200 million, unapata maendeleo ya county ama pesa ya maendeleo inakuwa tu 20%. Kwingine ni 15%, ambayo hiyo ni nje ya katiba na nje ya sheria.
Ndio.
Maendeleo lazima yawe 30% na huku kwingine kwa operations kuwe 70%.
Ndio.
Inahitaji mtu ambaye ako na mpango mzuri ambaye anaweza timiza hiyo sheria. Pending bills zingine zinakuja kwa sababu ya wizi ama kufanya kazi, ingawaje hiyo hapa sina proof, lakini kwa akaunti zingine tumeweza kuona mradi unafanyika ambao hata ukipeleka control of budget ni wa uongo na hauwezi lipwa.
Ndio.
Sasa unausukuma ukipeleka control of budget kama requisition ulipwe, hauwezi lipwa.
Ndio.
So mradi mwingine ambao umefanyika labda na Albert amefanya mradi wake vizuri, pesa anafanya waziri wa finance anafanya requisition kwa control of budget, hiyo pesa ya Albert inakuja, lakini badala ya kulipa Albert, ule mradi gushi unalipwa.
Ndio. Ndio, ndio.
So unapata pending bills zinapanda na watu ambao wamefanya tenda kihalali hawalipwi.
Ndio.
So ile kupanda pending bills ni kwa sababu hiyo nakwambia kulipa miradi ambayo haijawekwa kwa not kwa budget really but kwa requisition.
Ndio.
Kwa kizungu inaitwa voiding of payments. Kwamba control of budget amesema huu ulipwe na huu unalipa mradi mwingine.
Ndio.
Sasa hizi control of budget anatusaidia na treasury anatusaidia ili ile pesa ambayo unapewa, umeitisha pesa ya kulipa kampuni ya Albert inaitwa Yamaha.
Ndio. Ndio.
Ile pesa ikija kwa county lazima uclick ilipe Albert, huwezi lipa mtu mwingine. Sasa hiyo itatusaidia sana kuzuia kupanda kwa pending bills, kwa sababu ile pesa inatoka kwa treasury inalipa hao hao watu.
Okay.
Na ni swala mbaya sana, maanake nimezunguka hii Taita Taveta. Kando na ile nilikwambia inaitwa staff payables 800 million ambao na wafanyikazi wanadai ni statutory deductions, pesa yao ya malipo ya uzeeni ya kwenda kwa LAP Fund, LAP Trust, ni ya CPF, ni pesa yao ya loans na kadhalika, haiendi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia kuna wakandarasi Ambao wamefanya kazi tangu 2018, 2017 na mpaka leo hawajalipa.
Ndio.
Na mashule yanatumika, maborehole yanatumika, mahall halls zinatumika, lakini watoto watu maskini hawajalipwa.
Ndio. Ndio.
Wale ambao walikuwa na manyumba, manyumba yameuzwa, ambao walitumia kama dhamana ama collateral kuchukua mikopo.
Ndio.
Kwa hivyo ni swala ambalo linaua biashara, na pesa isipokuwa mtaani, hawa watu wasipolipwa pesa yao, hata biashara yenyewe haziwezi endelea.
Ndio. Umezungumza kuhusiana na hizi statutory deductions hizi. Senator, hizi pesa zinaenda wapi?
Hata mimi labda sasa tuulizie Mungu tusaidie, tufungue macho.
Manake ni pesa zimekatwa tayari.
Tuangalie. Yes.
Lakini ukiangalia hizi pesa hazikuwi remitted.
Na mimi ndo nashangaa kwa sababu kuna mahali tunaweza wasamee kidogo wakati pesa imechelewa.
Ndio.
Wewe unatakana kupata mshahara wa 50,000, lakini zikikatwa zinabakia 25,000.
Ndio.
Sasa watu counties zingine zikienda kukopa haziwezi kukopa 50,000, zinakopa 25,000 na unalipwa.
Ndio. Ndio.
Yaani wanakopa ile tunaita, wanakopa ile na net ile ambayo unatakana kubeba nyumbani.
Ndio.
So zile zingine za loan za nini hawatakopa.
Ndio.
Lakini finally ile pesa ya serikali si huwa inakuja. Ile pesa ikija sasa, na huko umelipa labda loans, huko umelipa statutory deductions, LAP fund.
Ndio.
Sasa hii si ulipe. Mbona nakaa mpaka miaka 3, 4, 5 bila kulipa?
Ndio.
So ni utepetevu tu wa utendakazi.
Ndio.
Na hizo pesa sijui kama zimepotea. Mtu ambaye anaweza tuambie tu kama zimepotea ni auditor.
Ndio.
Lakini nasema hivi, kama ningekuwa gavana kwa mfano, pesa zimekuja, niangalie statutory deductions zimelipwa, loans za watu zimelipwa, kama ni pending bills tuletee pesa ya pending bills ni 80 million, tunalipa 80 million huu mwezi.
Ndio.
Ni kina nani tunawalipa? Tunaangalia katika list, katika cabinet meeting list yote hii inatakana kulipwa.
Ndio.
Mwezi ujao nikiona hiyo jina ya mkandarasi ambaye haijalipwa, si uulize jamani, kwa nini mjalipa? Tulikuwa tumesema hii ilipo 80 million.
Ndio.
Kazi yako chief officer na CC of finance ilikuwa ni kulipa na director, mbona hamjalipa?
Ndio.
Kama hujalipa na kufuta kazi. Lazima uwe hands on. Usipokuwa hands on, hao jamaa wetu watakuchenga tu, wataendelea kukuchenga, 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 kukuchenga.
Ndio.
Unapata pending bills zinafanya nini? Zinapanda.
Za shoot.
Mimi nimekuwa Public Accounts Committee sasa hii mwaka wa 7.
Ndio.
Na nimeona kaunti nyingi kama Makueni. Pending bills za 2023 2024 ambao ni mwaka ambao ulianza Julai tarehe 1 2024.
Ndio.
Tukiwa na gavana wao alikuja Mei. Alisema akipata disbursement ya Mei, pending bills zimebakia 60 million za ule mwaka na atamaliza kuzilipa. Atabakia zero.
60 million pending bill.
Atabakia zero. Atabakia zero. Sisi kwetu zinapanda mpaka mabilioni, kaunti ndogo kama yetu. Ziko kaunti nyingi zimelipa pending bill zao. Ukienda Kirinyaga, ukienda Nyeri, wamebakia 15 million na sasa washamaliza.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio tunashindwa kulipa pending bills. Lakini vile nimekuambia, nataka mtu ambaye ako hands on, ambaye hulali.
Ndio.
Unajua nini inaendelea in every sector.
Ndio.
Hapo ndo tutawezana na nini na kumaliza pending bills.
Senator Mwaruma, tuangalie masuala ya wage bill, manake ni moja ya changamoto vile vile inakumba katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta. Manake wage bill yetu imekwenda mpaka asilimia 53 ikilinganishwa na ile 33 ambayo, 35 ambayo inahitajika katika kaunti hii. Inatokana na vipi mheshimiwa? Hii wage bill inaendelea kuongezeka na tutaipunguzaje hii wage bill?
Mimi nafikiri ningependa kusema hivi.
Ndio.
Kwa wage bill kwa kaunti ndogo kama yetu inaweza kuwa tusifike exactly 35%.
Ndio.
Lakini at least 45 tunaweza mudu. Na ni kwa sababu ile pesa inayokuja kwetu ni kidogo na tunahitaji watu wengi. Kwa sababu kaunti yenyewe iko expansive. Kama ni ECD kuna distance katika sera ama policy, mtoto atakani kutembea labda distance fulani ama eneo fulani.
Ndio. Ndio. Kweli.
So lazima tuwe na ECD nyingi. Tukiwa nazo nyingi lazima pia walimu watahitajika.
Kweli.
Kwa hivyo kwa kaunti ndogo ambayo inapata pesa kidogo, kama tunatumia 2% inaweza kuwa tusihitimishe ile 35%.
Ndio. Ndio.
Lakini ile kwenda 54 tumeenda juu sana. Na ni kwa sababu nasema kila siku, na kuna ripoti ambayo imetoka, nataka ndiye niangalie nisome vizuri, ambayo ilifanywa na Auditor General ya wage bill ama ya workforce ya kaunti zote 47, na wametoa ripoti yao.
Ndio.
Bado sijaiangalia.
Ndio.
Nataka nipate, ilikuja tu last week. Ilikuwa table last week, so nataka niende niangalie kwa ukaribu.
Ndio.
Ya kwamba kuna watu ambao wameajiriwa Na ukiwauliza kazi zao ziko wapi?
Ndio.
Haziko. Mtu ako nyumbani kwake tu na anapata mshahara.
Ndio.
Kazi yake ni kutukana tu senator. Oh, senator hivi, senator hivi, senator hivi. Wale jamaa wako mshahara. Usifikiri wako hivi hivi.
Wako mshahara.
Wako mshahara. Ghost workers, mtu ako nyumbani anapata mshahara.
Ndio.
Hawa watu hatuwahitaji katika uchumi. I would rather kama ni kuempower watu wetu, basi tuwapatie miradi.
Ndio.
Nilikuwa nakwambia tukiwa na 400 million na tuamue tujenge tu labda ECD classrooms.
Ndio.
Nakupatia mfano tu.
Ndio.
Kama tuzihitaji tutajenga, lakini kama tunazihitaji tujenge. Tukijenga 400 ECDs kwa maybe 1.2 million, hapo unajua profit ni kama 200,000. Hawa vijana tuwapatie hizo kazi, kijana mmoja akifanya ama kama ni wawili watatu wapate 200,000 wagawanye, waanze biashara zao zingine.
Ndio, ndio.
Unaelewa eh? It's a better way of empowering than hii empowerment ambayo tunaiona saa hizi. Hii empowerment ambayo tunaiona saa hizi ni ya kupatia vijana ama villages 50,000 50,000, ama kina mama wanapatia 50,000 50,000.
Ndio.
It is not sustainable. Yani haiko in line na maendeleo endelevu, sustainable development.
Ndio.
Kwa sababu umepatia watu ndio le 50,000 leo ama kikundi umepatia 100,000 leo, then what?
Ndio. Ndio.
Lakini ile pesa kama ni milioni 2 tunapatia kila ward ya tunaita ya empowerment, ambayo empowerment ni viti, ni tents, ni sijui ni mambo gani.
Ndio. Tent.
Ile milioni 2 kwa ward 20 ni 40 million. Kwa miaka miwili ni 80 million. Kama tungekuwa na fund mahali, tuweke hata kama ni Kwetu Sacco 80 million.
Ndio.
Vijana waje wakope wafanye miradi.
Ndio.
Wakifanya miradi county ilipe through Kwetu Sacco. Kwetu Sacco ikate pesa ya county, ile ingine profit wapatie vijana. It's a better way ya kufanya nini?
Ndio.
Ya kupeana ni kupatia empowerment vijana.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi vile ilivyo, hii kupeana cash hivi hatuwezi enda mahali nayo.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi enda mbali nayo.
Nimeona tukizungumzia kuhusiana na masuala ya bajeti, nimeona mashirika ya sio ya kiserikali yakizungumzia kuhusiana na mchakato ambao umetumika kuhakikisha kwamba tunatengeneza bajeti. Tumeona MCAs wako na ile Ward Equalization Fund ya 26 million, lakini katika ile Equalization Fund unakuta kwamba miradi ile ambayo inasemekana ni ya empowerment ni hiyo football tournament. Na wewe unakumbuka katika hotuba yako ya kwanza katika bunge la kaunti ya Taita Taveta ulizungumzia kuhusiana na mradi wa kuempower vijana na sio miradi kama kujenga hivi viwanja na masuala ya kupeana kama ni tournaments. Unasema kwamba haziko sustainable, na katika huo mchakato inaonekana kwamba ni miradi ambazo hazina faida sana kwa wananchi. Tusikie haya mashirika kabla nisikie kauli yako Mheshimiwa Senator.
Na wakati tunasema women empowerment na youth empowerment, hatuzungumzii viti, hatuzungumzii tent, wala hatuzungumzii hema, wala hatuzungumzii mpira wa kucheza. Sio vijana, vijana wanataka waone miradi ambayo itawaingizia pesa mfukoni, pesa.
Lakini empowerment sio viti, empowerment sio masufuria, empowerment sio tents. Empowerment mwezeshe mtu ni kama kumpa ndoana aende kushika samaki yake mwenyewe. Lakini sasa unatuletea viti, vitakodeshwa lini? Mwatuletea matenti, yatakodeshwa lini? Matenti hayakodeshwi kila siku, sufuria hazikodeshwi kila siku. Kwa hivyo mimi naona hapo wanapotezaga wananchi.
Utazungumziaje kuhusiana na mchakato wa kutengeneza hii bajeti yetu, Senator?
Mimi napenda kusema hivi ya kwamba watu ambao wanafikiria empowerment ni football, empowerment ni tent, na nimesikia hiyo vizuri, ni watu ambao wanakataa na wanaogopa kufikiria.
Ndio.
Ukiogopa kufikiria, ukiogopa kuumiza kichwa, utaleta tent, utaleta masufuria, utaleta masahani, useme nini?
Ndio.
Ni empowerment. Lakini empowerment nzuri, kama juzi nilipeleka wakulima wa Wundanyi kule Nairobi, hawa wakulima French beans, na wakasema kabisa kwamba huyu investor ambaye alikuwa anafanya offtake alikuwa anabeba marago yao, hataki aondoke, na tukambembeleza na amerudi.
Ndio.
Sasa ni watu warudi mashambani walime, kilimo kimegatuliwa.
Ndio.
Badala ya kupeana zile pesa na kufanya mambo ya mpira sana na nini ambayo haieleweki vizuri na haina structure, vijana kama wale wangenunuliwa mbolea mahali ambapo kunaweza limwa hiyo marago, Wundanyi, Mbale ward, no Werugha ward, Vumingu ward, Mkange Mwanda, Bura, Sagala, hata Taveta kuna maeneo pia anaweza panda French beans, ili wao na project ya kupanda French beans na kupeleka wapi?
Ndio. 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 Ndio.
Ng'ambo.
Ndio.
Afadhali kuwe na excess kuliko kusemekana kwamba mtu wa kununua ameenda kwa sababu hakuna nini?
Ndio.
Hakuna maharagwe ya kutosha. So kama tungeweza kufikiria empowerment along agriculture ama agribusiness, ingekuwa vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ukisikia watu wetu wa kaunti wakiongea, wanasema kuna mradi mmoja kule Mbogonyi Ward ambao umejengwa kukoboa mpunga.
Ndio.
Kwa miaka 3 tunaongea kuhusu mradi wa 25 million wa kukoboa mpunga.
Ndio.
Ule mradi ni wa Mbogonyi Ward na ni mzuri na tunausupport.
Ndio.
Lakini kuja huku Kaloleni Ward useme kwamba kuna mradi tumeanzisha wa Mbogonyi Ward wa kukoboa mpunga. Sisi hata hatujui mpunga unakaa namna gani.
Ndio.
Hatujui kama huo unanyesha na kama mvua ndio uwekwe kwa packet, hatujui.
Ndio.
Kitu ya kutuambia ni kwamba kule tumetengeneza hiyo, lakini huku Kaloleni Ward tutawatengenezea labda mradi wa kuku na tufanye offtake, tuuze labda kuku. Ukienda Kishushe usiongee mambo ya nani ya mradi wa Mbogonyi Ward wa mchele.
Ndio. Ndio.
Sema tutawaletea mbuzi, mfuge mbuzi na tutafutie soko wapi? Soko huko Oman.
Ndio.
Those sustainable ways of empowering our projects, our youths na PWDs na kina mama wajane na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Hii mambo ya kusema ni tent, vile bwana amesema, zitakodishwa lini?
Ndio.
Vikombe tunatumia mtu akifa. Hizo vikombe ni mtu ambaye anatafuta MCA, mtu ambaye anatafuta useneta, mtu ambaye anatafuta waziri ambaye hana pesa ya serikali, anatakana kuwanunulia.
Ndio.
Lakini tukisema project zetu tumefanya ni vikombe na sahani na tent huu mwaka.
Ndio.
Mwaka ujao vikombe na sahani na tent. Kila kijiji kona zao.
Ndio.
So naye atakodisha. Mimi nafikiri let's look for sustainable ways ya kuempower vijana. Mimi katika ruwaza yangu ama katika mind yangu kila wakati nasema tuwapatie hawa watoto elimu.
Ndio.
Ukipatia mtoto elimu umemempower.
Ndio.
Wale ambao katika michezo, viwanja tutengeneze.
Ndio.
Lazima tutengeneze viwanja. Lakini nawe kama ni tournament, hiyo inaweza toa kijana kwa ward imlete mpaka kwa county.
Ndio.
Kama ile kijana hajatolewa kwa ward, amecheza tu tournament ya ward na amebakia pale pale, ataonekana lini?
Akabakia pale pale. Ndio.
Lazima tuwe na njia ya kumtoa kwa ward tournament aende kwa constituency ama sub county tournament.
Ndio.
Zile timu nzuri nzuri zitengeneze timu nzuri zaidi zije kwa county tournament, na tutengeneze labda timu ya county ya kucheza na nini na county zingine.
Ndio. Ndio.
Ile akishatoka akienda kwingine anaonekana na achukuliwe na vilabu kubwa kubwa.
Ndio.
Empowerment katika michezo na sanaa iko sawa, but it must be structured. Lazima iwe na mwelekeo wa kutoa wale vijana kwa expose.
Ndio. Asante sana, Senator.